Dimba la Sokoine ambapo leo majira saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki, Wajelajela Tanzania Prison wanamkaribisha Young Africans, mchezo ambao unapigwa kwenye dimba hili baada ya kushuhudia sherehe za kutimiza miaka 89 ya kuzaliwa kwa Young Africans. Leo tunashuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC kunako dimba la Sokoine Mbeya. Tayari uwanja umeanza kupendeza, mashabiki wa soka wanajitokeza hapa Kitenge TV, tunazungumza nao kupata maoni yao kwenye kile ambacho wanaweza kutueleza. Hali ya hewa kwa jiji la Mbeya ni baridi ya namna yake, na kama unavyoona sauti zinakuwa kutokana na mazingira kuwa ya baridi kwa kiasi fulani. Naitwa Diego, picha ya kupa Zuberi Sosman, sio kitu. Tufanye kazi, tuzungumze na wanamichezo kufahamu kile ambacho wanaweza kutueleza.
Jana mmefanya sherehe, si jana si leo mnakula keki jela, keki huwa watu wawali, hakuna kiporo, yani unalala umelindwa, ndio ilivyo.
Ni sawa.
Kwa sisi hatuna shida. Hizi timu za kikoloni sisi tushazizoea. Wewe na mwenzako wa koloni tushawazoea. Ulipigwa kwenye mashamba ya mpunga kule, leo unakuja hapa tunakuangushia parachichi.
Ngoja nimpe mvua huyu.
Amekukalisha.
Amenikalisha, hajanikalisha, mimi bado sijakaa kwa sababu mpaka sasa hivi nipo pale juu, na leo na mpango kabambe nichukue pointi 3 kwake muhimu ili nikae pale juu kwa pointi 40. Ndio sisi vinyozi.
Tunashukuru.
Leo hii ndugu yangu, mimi wewe, iwe jua iwe mvua, auchomoki, unakufa hizo hizo.
Sawa. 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 Sisi tumezoea kelele hizo.
Ukishamaliza mpira ukishaisha kaka, naomba uje nitafute.
Kaka, ndugu yangu, jela hakuna kelele. Kama umewahi kuingia jela kelele hamna.
Sawa. Wewe si jela, mimi ndo bwana jela mwenyewe Taita.
Wewe piga kelele.
Informa.
Wewe piga kelele, lakini jela kaka kelele huwa hakuna.
Ni sawa.
Jana mmefanya sherehe, si jana si leo mnakula keki jela, keki huwa watu wawali, hakuna kiporo, yani unalala umelindwa, ndio ilivyo.
Ni sawa.
Kwa sisi hatuna shida. Hizi timu za kikoloni sisi tushazizoea. Wewe na mwenzako wa koloni tushawazoea. Ulipigwa kwenye mashamba ya mpunga kule, leo unakuja hapa tunakuangushia parachichi.
Ngoja nimpe mvua huyu.
Amekukalisha.
Amenikalisha, hajanikalisha, mimi bado sijakaa kwa sababu mpaka sasa hivi nipo pale juu, na leo na mpango kabambe nichukue pointi 3 kwake muhimu ili nikae pale juu kwa pointi 40. Kama amini mimi huyu ndo leo, yani ndo siku yake ya mwisho na mwanzo. Leo hii achomoki huyu.
Huyu kaka yeye anakaa hapo juu kwa sababu ya Kayoko, hakuna mwingine.
Achomoki, anakufa mbili.
Anakaa kwa sababu ya marefari. Au vipi, wanapita pita zile za uongo uongo za giza giza, basi wanashinda. Lakini uwezo wa mpira hakuna. Leo tutaona pira kwata hapa eka eka. Original kivumbi na jasho ni Tanzania Prison, sio Yanga. Original kivumbi na jasho. Kuna mtu anacheza kama Sukile kwao huko. Leo wataona shughuli hapa, sikimenyesha na mvua.
Bana, jibu swali.
Kuna mtu, acha nimalize. Kuna mtu anaitwa Benjamin Gatuso Asukile. Yaani huyo ndio mchezaji anapendwa na Watanzania wote. Wa Simba, wa Yanga, wa Mtibwa, anapenda Asukile.
Kaka, kaka,
Mwambie amemsahau Zuzwa.
Watoto.
hawajui nini maana ya mpira. Kama hawajui nini maana ya mpira, hawa hawajui nini maana ya mpira. Kama hawajui nini maana ya mpira, leo hii ndo tunaenda kufunga ndoa. Naenda kufunga ndoa. Mimi leo hii huyu nikisipoenda kulala naye, mimi unite Mungu nitakaa pale mbele.
Jela jela bwana.
Yaani wewe mimi ndo nitakuwa bwana jela.
Jela hakuna ndoa.
Yaani wewe leo chomoki kama sio Zuzwa.
Jela hakuna ndoa. Mwana Simba
Kama sio Zuzwa.
Mwambie kia amerudi.
tunakualika. Njoo, unarudi na ushindi leo, unarudi na ushindi goli 1-0, unarudi na ushindi, unasherekea.
Bana, njoo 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 njoo. Njoo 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 njoo.
Hawa wadogo. Hawa leo wanapotea.
Huyu mwana Simba leo atasherekea.
Kinyume.
Unaalikwa na wenyeji wa mchezo. Sogea hapo onekana vizuri.
Sio na aliko, mimi nimetoka Tukuyu, nimemfuata huyu.
Angalia hapa, angalia vizuri.
Amenifuata sisi.
Nimemfuata huyu. Siwezi kumfuata huyu. Wewe sogea pembeni kwa usiniguse. Mimi nimemfuata huyu kwa sababu kuimba kupokezana.
Ndio maana.
Nimetoka zangu kwenye mandizi huko Tukuyu. Nikaona leo ngoja nienda mjera mjera kidogo niende kupiga naye story.
Karibu jela.
Peke yangu ukiangalia wote ukanda wote wa Mbeya niko peke yangu.
Mlipokuja ndio
Meniam.
Na jezi ya mnyama.
Wamenikatalia kwanza kupanda gari zao. Eti kwa sababu nimevaa jezi nivue ndo nipande gari zao. Nikaona hapana. Mimi nachukua pikipiki yangu nafika Mbeya. Nikaweka mafuta 10,000.
Karibu jela.
Usiseme karibu jela, gerezani kubaya.
Karibu jela. Mwezi wa upendo ulivyovaa hivi ni sawa sawa.
Mimi ni mshabiki wa prison.
Mwezi
Ulivyovaa huu mwezi wa upendo, ulivyovaa huyu jamaa sawa tu. Tunamkaribisha wala mna shaka.
amna ngapi?
1-0 tunaua. Amen nakwambia.
Ejo hawa.
Pamoja na kutiatia sindano uwanjani, kutiatia vitu vya ajabu ajabu, hao wanakufa.
Subiri hawa. Leo wanapotea.
Kaka, si tumeshakalia ndimu. Tunajua kinachoendelea kwa watu. Tushakalia ndimu. Tunajua. Kwa hawa tunawapiga goli 1 bila matatizo. Tunawafunga vizuri tu. Hawana timu wao, wanajidanganya, wanashinda kwa sababu ya Kayoko au na marefa wengine wabovu wabovu, lakini mpira hawana.
Bana, mpinzani wako anakuambia leo 1-0 kwako.
Wenyewe sio unaona?
Amna ngapi?
Yaani hawa labda Labda lile jua lije lishuke chini ndio watatufunga. La sivyo, leo tunawaburuza kama unavyojua jela bwana. Ukiinama hivi, umeinama, ukishainama hivi, ukishainama ukinyanyuka tunakwambia unataka kutoroka. Kwa hiyo ndio leo kitakacho tunawageuza hawa leo nyuma.
Kumbe kila sasa
Tunawageuza, hawachomoki hawa.
Sasa ngoja. Wataalamu wa jela si ndio hawa?
ndio sisi watu wa jela kaka.
Sasa sisi tunawafundisha leo mpira. Timu namba 1 Tanzania ambayo inapiga mpira, inamiliki mpira 80% ni Yanga Da Africans. Ndio kiboko, ndio topu.
Hata miliki.
Hakuna mtu yoyote.
Tuache tuongee.
Hawa wanatumwa ni watu kama watu wengine, lakini hawa leo biashara inaisha hawa leo.
Acha tuongee sisi watu wa jela. Ngoja tuongee sisi watu wa jela. Ngoja tu mjomba, ngoja tuongee.
Biashara inaisha. Tunashuka daraja wewe.
Ngoja tuongee sisi watu wa jela. Nyinyi kaeni pembeni. Sisi watu wa jela ndio timu yetu, tuache leo ndio wenyewe. Hawa na timu. Ingawaje wenyewe wanajua kwamba sasa hivi hawana timu. Ngoja kwa watu wa Yanga mko vizuri sana kwa mambo ya nani? Ya video viwili hivi.
Yaani
Msinisogelee. Umeona mko vizuri, hiyo nakubali. Hawa sisi tunawapiga hatuna shaka. Hii ni timu dhaifu ingawaje wenyewe hawajui. Wako wengi hawa kwa hii timu ya kikoloni 1935. Hawa koloni sisi hatusumbui.
Huyo unashuka daraja Tripoli.
Sisi tunawapiga tuko vizuri, sisi tuna timu. Eba Super Mashaka Kimenya namba 2.
Upo nafasi ya ngapi?
Leona Amos golini, Buibui anatanda hivi.
unatupangia squad hilo.
Ndio hivyo kaka. Ibrahim Abrahamu Spinazzola namba 3. Jumanne Alfadhili Nurdin Mahadini Isa Chona. Umeona kazi? Tareki Simba hapo katikati. Huko mbele tusemi kaka, kuna Kamanda Mbangula. Tunakupiga. Yaani hawa leo vyura ya kiansi tunawapiga vizuri tu. Wala hakuna shida.
Bana. Mimi wakati tunakuja kuna mtu ameniambia nikuulize.
Naam.
Nasikia huku Mbeya wanakufahamu, napenda sana rangi nyekundu nyekundu.
Tutashindwa.
Muona hata vuvuzela ile.
Ngoja nitakupa ushahidi. Tutashindwa kupendeza.
Kwa mujibu wa wadau lakini.
Wajue mpira. Tutashindwa kupendeza eti kwa sababu ya rangi. Mimi kama kitu kizuri hata kama ni chekundu navaa. Si unaona raba yangu kuna mtu anakataa raba hii?
Kijani.
Hata kama kijani nipe, hata kama nzuri, hata kama jezi ya Yanga mimi navaa. Mimi prison navaa. Walikuja Simba, ushahidi upo hapa. Walikuja Simba wakasema mimi ni Yanga. Nikatukana matusi pale. Nikamwambia watakuja na wenzenu wale wakoloni nao watasema mimi Simba. Nilikuwa na vuvuzela la Yanga ninazo mbili, na jekundu na la kijani na njano. Ili wakija hawa wanavaa jekundu.
Sawa.
Wakija wale nakuwa nalo la njano.
Sawa, nimekuelewa vizuri.
Umeona kazi hiyo? Ndio.
Tumalize. Kwa mujibu wa meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe, Aziz Ki atakuwepo.
Ndio. Sisi hatumuogopi Aziz Ki kaka. Tuna watu wanatisha, ndio maana nimekutajia Benjamin Gatuso Asukile. Hawa watu wote wanamuogopa Asukile. Aziz Ki, mtu anatumia mguu mmoja. Mtu anatumia mguu mmoja tutisha sisi. Sisi tunao watatu na mmoja kaondoka Edwin Balua.
Mbili.
Tuna watu watatu watumia mguu wa kushoto na hatari. Kuna Zabona. Leo nenda kaangalie, nawaambia hawa wananchi leo waende wakaangalie mtu anavaa jezi namba 30, alafu tutambizana. Waende wakaangalie jezi namba 30 leo hapa. Wanatuambia Aziz Ki. Mtu atumia mguu mmoja mzito, atatuambia nini sisi? Anafunga kwa sababu ya Kayoko na kina Isia Kamwalile. Tucheze mpira hapa, tuombe Mungu wote tucheze mpira kihalali hapa. Anayefungwa mimi nikifungwa sawa, kama anafungwa kihalali.
Mimi nikushukuru sana.
Mimi naitwa Igo de la Forêt, ambassadeur de la paix, fumu na bao au police de la mondial.
Rudia tena jina hilo.
Timu zangu ninaitwa Igo de la Forêt, ambassadeur de la paix, fumu na bao au police de la mondial.
Rudia tena jina hilo.
Mimi ni msemaji wa mashabiki wa Tanzania Prisons Tanzania nzima, na kicheo napewa na kamishna mkuu wa jeshi la magereza.
Limeisha hilo.
Kwa hiyo sio hawa sisi rahisi sana.
Tusubiri muda wa mechi.
Hamna shida. Mimi timu zangu ni AC Milan na Daring Club Motema Pembe kwa sababu niko Kongo kidogo.
Shukrani sana.